Mechi ya watani wa jadi Hati Hati kupigwa tena kalenda ya pili, na huenda hili likatimia kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo tumezipata na nimezifuatilia moja kwa moja na kuangalia uzito wake, lakini kipi ambacho kwa kiasi kikubwa kinaweza kuwa sehemu ya hili ambalo linaweza kuchukua nafasi. Mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba ambao ulipangwa kuchezwa Oktoba 18 uliahirishwa na kupelekwa Novemba 7, na hiyo ndo tarehe ambayo mpaka sasa tumeishikilia. Hatujapata taarifa nyingine ya kwamba wametangaza rasmi, lakini taarifa ambazo ni nazo ni sintofahamu ambayo imeendelea kutawala hatma ya mchezo wa kwanza watani wa jadi kati ya Yanga dhidi ya Simba msimu huu ambao ulisogezwa mbele hadi Novemba 7, 2020, ambao kutoka sasa Simba alisana tena, kwa maana ya siku zimekwenda kasi sana na tunatazama tarehe ambazo zimesalia ni chache, na hivyo ni kama wiki mbili hivi zilikuwa zimesalia kuelekea kwenye mchezo huo, ama wiki moja na nusu. Na kitu ambacho kinafuatia ni kwamba kunaweza kuwepo tena kwa hairisho ama kuahirishwa kwa mchezo huo kutokana na ratiba mbalimbali za michuano ya AFCON, na hii ni ratiba ambayo lazima ifuatwe kwa maana haina pingamizi, hauwezi kusababisha mchezo wa watani wa jadi uendelee kuwepo alafu ratiba za AFCON ama ratiba za kimataifa za timu za taifa zishindwe kuwepo. Awali mchezo huo ulipangwa kupigwa Oktoba 18, lakini TFF akausogeza mbele kwa kile walichokieleza kwamba wachezaji wa kigeni kuchelewa kurudi kutoka kwenye majukumu ya timu zao za taifa. Lakini taarifa za chini chini zimedai kuwa mchezo huo unaweza usipigwe Novemba 7 kutokana na timu za taifa kukabiliwa na mechi za kusaka tiketi ya michuano ya AFCON 2021 ambazo zitapigwa kati ya Novemba 9 na Novemba 18. Na endapo kama Novemba 9 ndio itakuwa rasmi tarehe ya kuanza, maana yake mchezo huu utaahirishwa tena kwenda mbele, si nyuma. Maana yake itapangwa kwenda tarehe ambazo ni tofauti na Novemba 7, na huenda mchezo ukapigwa pale Disemba ama tarehe ambazo zimepangwa. Lakini Tanzania inapaswa kusafiri nchini Tunisia tayari kwa mchezo dhidi ya wenyeji wao hao ambao utapigwa Novemba 13, na hivyo baadhi ya mataifa mengine huenda ratiba yao ikaanza mapema zaidi ya Tanzania, na endapo ikianza, maanake kuna baadhi ya wachezaji wanaocheza katika klabu ama vilabu tofauti tofauti hapa nchini Tanzania watahitajika kwenye timu zao za taifa, na hivyo watakwenda kutoa msaada ama kuwa sehemu ya wachezaji watakaoitwa na vikosi vyao na makocha tofauti tofauti. Lakini ni wazi kabla ya safari hiyo kocha Etienne Ndayiragije atahitaji angalau wiki moja kuiandaa timu yake. Maana yake hata kama atacheza Novemba 13, maana yake atakuwa na wiki moja kabla. Maana yake wiki hiyo moja inaweza ikaanza Novemba 7 kuendelea, ili kuweza kupata siku karibu 6 ama 7 kuweza kuiandaa timu yake kwenye michuano hiyo ya kufuzu AFCON mwaka 2020 ama AFCON 2020. Lakini pia hata kama wachezaji wa kigeni ambao wataitwa timu zao za taifa wanaweza pia kuhitajika mapema kwa ajili ya maandalizi. Tulishuhudia hapa Kibaki Chama nyumbani Tanzania kutokana na kuchelewa kujiunga ama kuungana na timu yake ya Zambia, na hiyo itahitajika pia kocha kuweza kuwapata wachezaji wiki moja kabla ya michuano hiyo kuweza kuanza. Kwa hiyo nadhani ni wakati mzuri zaidi wa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo baadhi pia mambo ambavyo yanaweza kaenda, kwa maana ya ratiba nzima ya AFCON ama ya michuano mingine mikubwa itakayotenganisha mchezo huo ambao umepangwa kuchezwa tena Novemba 7. Mechi hiyo inaweza kupigwa tena, kalenda taarifa zikibainisha kuwa unaweza ukapigwa mwishoni mwa mwezi wa 12, manake mwishoni mwa Disemba, ambako pia utakuwa tayari tumeshakwisha kuingia raundi ya pili nadhani ya mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara, kama niko sawa sawa, ama itakuwa ndo mwishoni kabisa mwa msimu wa kwanza wa ligi kuu Tanzania bara, na hivyo utakuwa na wakati mzuri pia wa kuona jinsi na namna ambavyo hili limekwenda, lakini inaweza pia ikawa ni rekodi mpya ambayo itawekwa kwa maana ya kile ambacho kinaweza kutokea. Nadhani inaweza kuwa ni the new record, mchezo kuahirishwa mara zaidi ya mbili, lakini pia mchezo mkubwa wa dabi na michezo mingine ikiendelea kuchezwa, kwa maana ya mchezo kama Tanzania Prison unachezwa, michezo tofauti tofauti inaendelea kuchezwa, tukishuhudia pia ratiba tofauti tofauti ziendelea kufuatwa na mengine ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Lakini pia kumekuwa na sintofahamu ambayo nadhani inaendelea kuchukua nafasi, ameendelea kuwa sehemu ya mchakato mzima wa kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa sehemu ya mustakabali mzima wa kile ambacho kinaweza kuwa sehemu ya matokeo ambayo timu tofauti tofauti inapata. Lakini haya ambayo yanaendelea, baadhi ya timu zikionekana kama kubebwa kwa maana ya ratiba, namna ambavyo zimekuwa zikipangwa. Tuseme timu hizi kongwe mbili, Simba na Yanga, ratiba zao ni kama zimekuwa favored hivi tofauti na timu tofauti tofauti zingine. Sijawahi kuisikia Simba inacheza na timu yoyote saa 8. Sijawahi kuisikia Simba ikicheza katika siku za hivi karibuni, maana kwenye michezo tofauti na timu zingine, ukiangalia JKT Tanzania, ukiangalia Tanzania Prison, ukiangalia Police Tanzania walikuwa na mchezo dhidi ya Gwambina Arusha Baada ya hapo ndipo aliposafiri kwenda kuifuata Young Africans. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani kwamba kuna hiyo option kubwa ambayo imekuwepo ikizungumzwa, lakini pia kukiwa na manunguniko ya hapa na pale, hasa hivi vilabu vikubwa kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, ni kama kuna ratiba fulani na favor. Ukiangalia ratiba maana yake wamezidiwa michezo na timu tofauti tofauti, kitu ambacho pia sidhani kama kile kinakwenda sawa kuendana na ratiba ambayo awali iliweza kupangwa. Kwa nadhani kuna sehemu kidogo tunakwama na tunastahili kuweza kupafanyia walau marekebisho ili kuweza kwenda sambamba na kasi ya dunia na mengine mbali mbali. Mtazamo wako ni upi? Macho yako ni yapi kwenye hili? Hizo ndizo ambazo mimi nimezipokea na itabidi tukae kwa kutulia tu, maana goma halipigwi leo wala nini yani. Za kunyapia nyapia ni kwamba eti siku tatu kabla ya Christmas inawezekana pambano hilo ndo likapigwa, maana yake 22 ama 20 pale kwa shangano linapigwa pambano hili la watani wa jadi. Nazungumzia Yanga pamoja na Simba, likiwa ni moja ya pambano ambalo nadhani pia litakuwa linavuta hisia karibu za mashabiki, na endapo kama litaahirishwa tena, sijui watu watazungumza yapi, kwa sababu awali yalizungumzwa mengi sana kuhusiana na kuahirishwa, lakini pia yale ambayo yaliweza kuchukua nafasi, watu wakihoji sababu ya msingi hasa ipi, na mwisho wa siku hata ya kupatikana majawabu ambayo yangeweza kuwa sawa zaidi. Lakini yote kwa yote, nadhani tutakuwa na wakati mzuri pia wa kujadili hili zaidi pale ambako litathibitika na kuweza kutangazwa rasmi na shirikisho la soka ama shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Nazungumzia TFF, ambao na wenyewe mara baada ya kupokea ratiba rasmi kwamba michuano itaanza lini rasmi, kama itakuwa ni Novemba 14 inaanza rasmi, maana yake kutahitajika siku ya maandalizi hapa nyuma, lakini kama itakuwa inaanza pia Novemba 9, maana yake hakuna room ya mchezo huo kuchezwa. Kwa hiyo naona ni kwa kiasi gani naweza tena kuahirishwa mara ratiba kubwa ama uwezekano mkubwa, prediction kubwa ya kuweza kuahirishwa ipo wazi, tofauti na kuendelea ama kuchezwa kwa mchezo huo. Kwa hiyo hata ukipima ratiba utaona ni kwa kiasi gani kwamba mchezo huo unaweza usipigwe tarehe hiyo tajwa kama nilivyoeleza ama nilivyo kujuza kwenye taarifa hii hapa. Una lipi la kunieleza kwenye comment hapo? Una mtazamo gani wa kuniambia? Lipi ambalo unafikiri ni sahihi kwa maana ya mchezo husika kwenye kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi katika ratiba kuweza kuhairishwa, kusogezwa mbele, lakini pia kupangwa tena wakati mwingine, lakini pia kuendelea kwa michezo mingine na haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo, lakini pia unaweza ukaniachia maoni yako hapa. Bado nguvu ipo na uwezekano wa kuyafanya haya upo kuchambulia taarifa mbalimbali. Kwa hiyo hakuna haja ya kutumia nguvu ya ziada. Nguvu ni moja tu ya kujuza taarifa, kuchambulia na kujuza mengine yote ambayo yatachukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani Tanzania, lakini pia barani Afrika, kwa maana ya michuano ya kimataifa ambayo inachukua nafasi mwezi Novemba pia inatajwa na yenyewe inaweza ikawa kwenye ratiba hiyo nzima, na hivyo tupo tayari kwa kukufahamisha kila kona, kila ambacho kinachochukua nafasi ambacho utastahili na unafaa kuweza kukipata popote pale ambako wewe upo. Nikutakia wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi kote ulimwenguni.